Halo, habari za kazi, habari za majukumu. Karibu sana na leo moja kwa moja bila kupotezea muda na kuleta katika maeneo ya bonde la mto Luiche, maeneo ya upande wa Kanondo. Naposema maeneo ya upande wa Kanondo, hapa tuko na pande mbili. Ukiangalia ng'ambo kule, ile ni Kankwale na upande wa huku ni Kanondo. Kwa hiyo zipo fursa nyingi ambazo zinapatikana katika bonde la mto Luiche, hasa upande wa Kanondo, na fursa hizo mojawapo ni kilimo, ufugaji. Kama unavyoona watu wanaendelea na mifugo yao, ng'ombe, kilimo. Kama unavyoona kwa mbele kuna mabustani ya chianizi na karoti, kuna hoho, kuna bamia, kuna kila kitu, everything, yani we bamia, karoti, hoho, nyanya chungu, nyanya tamu, zote zinapatikana katika eneo letu la bonde la mto Luiche, hasa hususa upande wa Kanondo. Na nakuleta moja kwa moja, sitokupeleka kwenye mashamba moja kwa moja ya karoti, hoho, lakini kwa mbele kule unaweza ukayaona kuna mashamba mengi ya mabustani, kuna cabbage, kuna nini, kuna hoho. Leo nakuleta ni kuonyeshe fursa zinazopatikana katika kilimo cha umwagiliziaji hasa upande wa bonde la mto Luiche, upande wa Kanondo. Naposema Kanondo, mimi huku ni mwenyeji sana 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 na mashamba pia na miliki. Kama unavyoona mbele kwenye migomba yote hii unayoiona kwa mbele kabisa pale kuna kijumba, kuna nini, kuna shughuli za kilimo cha umwagiliaji kinaendelea pale. Ni eneo langu ambao miongoni mwa neema ambazo Allah kanijalia na miliki kipande cha ardhi. Na hapa niko kwa jamaa yangu ambaye anafuga ng'ombe. Mimi huwa napenda kuja kujifunza. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda mwakani na mimi nataka niwe mfugaji wa ng'ombe, naanza na mimi kuwa mfugaji wa ng'ombe. Na zipo faida nyingi hasa kwa sisi wakulima na kuwa wafugaji. Cha kwanza utapata samadi, mbolea ya ng'ombe 100% katika ardhi, inarutubisha ardhi bila kuua ardhi. Na utapunguza gharama pia za kununua mbolea madukani. Kwa hiyo najifunza kutoka kwa jamaa yangu, na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia mwakani au mwaka huu nataka nianze walau ng'ombe wawili au watatu inshallah biiznillah. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayenifuatilia katika YouTube channel yangu ambayo huko utapatikana kama Kombolela TV1, zipo fursa nyingi sana katika kilimo na ufugaji. Moja, ukiwa mfugaji wa ng'ombe, kama we ni mkulima utaokoa gharama ya kununua mbolea. Namba mbili, mkulima tunajua kilimo kinachosha, mwili unachoka, muda mwingi unatumia nguvu, utapata maziwa, utakunywa, utaimarisha afya. Namba tatu, utapata unafuu kabisa wa kulima mashamba yako, kwani ng'ombe unaona kama hao ni mafsai kwa ajili ya kilimo kabisa. Kwa hiyo kwa huku kwetu ekari moja kwa kulima ni sawasawa na shilingi 30,000 hadi 40,000. Kwa hiyo kwa mtu anayekuja analima awamu ya kwanza eka moja anaweza kukulipa 30,000, akija kulima awamu ya pili atakulipa 30,000, kwa maana itakuwa 60,000. Kwa hiyo jumlisha 60,000, walau ukipata eka 10 za kulima kabisa kwa uhakika utakuwa na shilingi shingapi? Nisaidie mwana mahesabu. Utakuwa na shilingi ngapi? 600,000. Jalia umepata eka 20 utakuwa na 1,200,000. Ukipata eka 30 utakuwa na 600,000 mara mbili, 1,200,000. Ukipata eka 30 utakuwa na 1,800,000. Kwa hiyo utazidisha hivyo unaweza ukapata eka ngapi? Sasa kwa sisi wa wenyeji huku unaweza ukapata hata walau hata eka 50. Hata eka 50 ukapata kwa kulima. Na eka 50 walau mimi siwezi kulima mwenyewe na ng'ombe, naweza nikampa mtu akalima, naweza nikalimisha akapata. Akienda kulima eka moja kwa 30,000 atachukua 10,000, sio mbaya, atakuwa imemtosha. Karibu sana, najifunza, tuendelee kujifunza pamoja. Asante.